Mbunge wa jimbo la Handeni mjini mkoani Tanga Reuben Kwagilwa amewaomba wananchi, viongozi wa chama cha serikali kuacha fitina, unafiki na majungu, kwani bila kufanya hivyo watashindwa kusikilizana na kushindwa kuleta maendeleo jimboni humo.
Mimi nawaomba ili twende tukafanye yote ambayo tumewaahidi wananchi, nisaidieni sana, kuanzia wananchi mpaka kwa viongozi wetu wa chama, viongozi wa serikali, wa halmashauri. Nisaidieni sana tuache fitina na majungu. Nisaidieni tuache hayo kwa sababu yatatukosanisha na kutukatisha tamaa ya kazi.
Kadhalika, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Handeni Athman Malunda amesema uchaguzi mkuu wa mwaka huu wa jimbo la Handeni mjini ulikuwa mgumu na mshindani wao mkubwa alikuwa mgombea wa CUF.
Na yule binti kupata kura 6,000. Sasa hivi Chama cha Mapinduzi tunatafuta zile kura 6,000, kwa nini zimeenda upinzani? Je, ni sisi wenyewe viongozi tumesababisha wananchi watuchukie? Au watu walienda kwa ajili ya maslahi kutafuta pesa? Tunajiuliza. Na sisi tunajipanga vizuri sasa ili zile kura 6,000 mwaka 2025 zirudi CCM.
Naye mwenyekiti mteule wa halmashauri ya mji wa Handeni Musa Mkombati amewaomba watumishi wa serikali kuwapa ushirikiano katika uongozi wao ili kuweza kufanikisha kufanya kazi kero za wananchi.
Na pia ninyi wananchi kwa kukichagua Chama cha Mapinduzi na kutupa heshima kubwa. Mmetukopesha imani, tunaahidi kuwalipa matendo. Na matendo tutakayowalipa ni yale yaliyotajwa kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Tunakwenda kuisimamia halmashauri, tunakwenda kusimamia ilani ya uchaguzi ili tuliyoyaahidi kwenu wananchi yakatekelezwe na hatimaye 2025 tusiwe na tabu ya kuja kuomba kura, kwa maana tutakuwa tumetimiza ahadi zote ambazo tumeziahidi kwenu.
Jimbo la Handeni mjini limepata mbunge na mwenyekiti mpya katika uchaguzi uliopita kwenye uchaguzi mbalimbali zilizofanyika.